Viumbe wote, majini wote, na usikia toka enzi za mababu na mababu wanakuja kwenye mti huu na kuomba vitu vingi. Na mimi leo hali yangu ya maisha ni mbaya sana, nimeona nije katika mti huu niombe na mimi. Naomba kama kuna viumbe wote waliokuwa wanaombwa enzi za mababu na mababu, nasikia majini aina mbalimbali wanaokaa katika mti huu, na mimi nawaomba leo mje kwa ajili ya nimechoka umaskini na hali mbaya sana ya maisha. Naomba sana majini, jini yoyote anayeweza kujitokeza anipe masharti ya aina yoyote, nipo tayari, lakini nahitaji fedha niwe tajiri. Nimechoka na umaskini. Ninaomba viumbe wote, majini wote, mwenye uwezo wa kunipa utajiri, naomba ashuke kwa masharti ya aina yoyote.
Mimi ndio Makata wa Makatani, Makata wa Makatani, Makata wa Makatani.
Sawa. Sawa.
Unataka utajiri?
Ndio.
Unataka utajiri?
Ndio.
Unataka utajiri?
Ndio.
Utaweza masharti ya Makata wa Makatani?
Naweza.
Sawa. Sasa nisikilize kwa makini.
Sawa.
Masharti ninayokupa.
Sawa.
Nitakupa kitu ukaweke kwenye chumba chako, sawa?
Sawa.
Kitu hiko hakitakiwi kuonekana na mtu yoyote, sawa?
Sawa.
Hatakiwi kuona mtu yoyote, sawa?
Sawa.
Chumba hiko hatakiwi kuingia mtu wa aina yoyote, sawa?
Sawa.
Makata wa Makatani, Makata wa Makatani, Makata wa Makatani. Nisikilize sharti la pili.
Sawa.
Chumba hiko hatakiwi kuingia mama yako mzazi, hata baba yako mzazi, hata mkeo, hata awe mtoto uliyemzaa, sawa?
Sawa, sawa.
Makata wa Makatani, Makata la wa Makatani. Natoa utajiri, natoa utajiri wa aina yoyote ile. Sasa sharti lingine, hutakiwi kunywa pombe katika maisha yako yote, sawa?
Sawa.
Mpaka unaingia kaburini, sawa?
Sawa.
Sharti la tatu, hutakiwi, hutakiwi, hutakiwi kufanya uzinifu mpaka kufa kwako, sawa?
Sawa.
Makata wa Makatani. Sasa pokea, pokea. Sasa pokea, pokea, pokea.
Asante. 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 Sasa mke wangu, naomba leo nikwambie jambo moja ambalo naomba unisikilize kwa umakini sana na utekelezaji wake uwe 100%.
Ebe mume wangu. Mm.
Chumba hiki umenichoona leo, nimeingia asubuhi, nimetoatoa vitu, nimeweka sawa.
Mm.
Naomba usiingie kuanzia leo.
Kwa nini?
Kwa nini mwanzo ugomvi? Na mimi kwa sababu nakupenda sana, sitaki kugombana na wewe.
Mm.
Mimi ninachoomba usiingie kwa sababu mimi nimechoka na umaskini. Halafu kuja kuzingatia msichana mrembo kama wewe kuvaa madira haya yaliyopauka pauka, yani sio kabisa yani.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Kwa hiyo nilikuwa naomba hakikisha chumba hiki usiingie kabisa, yani usiingie.
Na wageni je, wakija kwa
Kama wageni watakuja, kama huko chumbani tutakuwa tupo wote, chumba cha watoto kutakuwa hapatoshi, basi ni bora walale hapa sebleni, lakini naomba chumba hiki usiingie wewe wala asiingie mtu yoyote.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Umenielewa?
Eh.
Ndio maana nakupenda sababu ni mwepesi wa kuelewa.
Unajua ni mpenzi wangu? Yaani kiukweli nakupenda sana sana. Lakini yani katika mtaa huu aisee Mabele namuonea huruma sana. Mabele anaishi maisha ya taabu. Anateseka sana Mabele. Yaani maisha yake ya sasa ni tofauti na mwanzo kabisa. Mimi nilikuwa naomba kitu kimoja mpenzi wangu. Kwenye kazi zako huko kutana na Mabele njiani, ushinde kumsaidia, unamsaidia tu uko na hela mfukoni unampa. Nilikuwa na 2000, 3000 unampa Mabele, unamsaidia Mabele. Kiukweli Mabele anateseka sana.
Kwa hilo halina tabu. Ukimwona mtu anateseka inabidi umsaidie.
Basi sawa. Kwa sasa baby. Kwa niwahi kwanza kulikuwa na kazi nafanya mara moja pale afu baadaye tutaonana au unasemaje?
Haina shida. Na mimi kuna mtu namsubiri hapa shoga yangu.
Basi poa. Bye.
Ah.
Majini wote mkiongozwa na jini Makata, nimefika hapa sehemu hii kama mlivyoniambia kwa ajili ya kuangalia kama kuna chochote kilichopatikana ili niendelee na maisha kama kawaida.
Mume wangu.
Naona wafufua.
Nafuafua hata hapa nitafanyaje?
Sawa.
Yaani hapa njaa inaniuma.
Eh?
Nafuafua basi tu, lakini hapa nilikuwa nataka nimalize tu niende nikalale.
Wewe naye njaa huiwezi kweli yani. Usijali. Hebu mrekebisha kwanza, nunua kama na mchele kidogo, fanya maarifa ya kula.
Umepata wapi mume wangu?
Nilikwambia siku ile kwamba mimi umaskini sitaki tena. Kwa hiyo yani jiandae kuanzia hivi sasa Kuwa na maisha mazuri tu.
Umaridadi ufiche umaskini hatimaye.
Unaona eh?
Mume wangu asante. Yaani nilikuwa nawaza hapa toka jana usiku hatujala.
Unaona hiyo?
Yaani njaa ilikuwa inanitukutia nikasema nifue tu hizi nguo nikimaliza nikalale mpaka basi.
Basi hizi nitakusaidia ni mimi kuanika, wewe fanya maarifa ya kula.
Haina shida mume wangu.
Ah.
Habari yako dada?
Nzuri, karibu.
Asante, samahani kwanza, naweza kukaa?
Kaa.
Asante sana. I say, yani kiukweli wewe dada nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu sana.
Oh.
Yani kupita maelezo.
Oh.
Nikawa nawaza nitakupataje pataje hivi leo nimeona kama kangekewa fulani hivi nimepata. Alafu nimepita hivi nimekutana na yule mjinga mjinga wako yule.
Mjinga gani?
Huyu kimume chako hiki sijui kimchumba sijui kinani hadi kisichoeleweka yule asiyejielewa yule.
Mm.
Yule chizi fresh ndio nimekutana naye hapo anaenda hivi. Nikasema pumbavu mmoja hivi maana kajua kenyewe kakali aka. Sema niachane naye natoka, unajua natoka zangu kati hapo kuna huyu mshikaji wetu huyu anaitwa Mabere. Si unamfahamu Mabere? Huyu anayekaa hapo chini hapo.
Ndio.
Unajua yule Mabere kwanza yani anateseka sana. Sasa baada ya kuona anapata tabu, anaishi maisha ya tabu, nikaamua kwenda kumpelekea 100,000 ili iweze kumsaidia ndani ya hizi siku mbili, leo kesho. Ikiwezekana hata kesho kutwa hivi naweza nikampelekea hata 200,000 iendelee kumkidhi mahitaji. Kwa sababu anaishi maisha magumu sana, anateseka sana Mabere. Sasa huyu mjinga mjinga wako anaishi na mtoto mzuri kama wewe, Hivi huoni kwamba anakosea sana?
Ndio hivyo tu kuvumiliana, ndio alikuwa kaniambia eti nikauze genge huko ili tukamsaidia huyo mzee.
Kwa hata wewe mwenyewe upendi kuishi naye.
Sipendi ndio.
Mimi namijua wanawake nyie, wanawake mna uvumilivu sana, mnavumilia sana, mnavumilia mengi nyie. Sasa sikiza nikwambie.
Mm.
Mimi nataka kuwa na wewe. Yaani wewe ukiwa na mimi utaenjoy sana. Sawa?
Mm.
Ehe, kama upo tayari kuwa na mimi, mimi nitakugharamia. Umeelewa?
Mm.
Nitakugharamia kwa jambo lolote ambalo unalitaka wewe, mimi nitatoa, nipo radhi. Uachane naye yule mjinga mjinga yule. Mtu ambaye hajielewi. Ukiwa na mimi nakwambia una enjoy kwa sababu yeye unaona hivi hivi, yani unaishi anakupaka mafuta nani, mafuta ya kupikia eh? Sawa. Nikutengeneze. Ukae katika mstari hivi unyoke. Uonekane peace peace kweli, peace kali. Sio anakuweka eka unakuwa kipisiali au pisizali, ueleweki. Sawa?
Mm.
Kama upo tayari amia kwangu kuwa na mimi. Mimi nimewalea wengi wakati nipo mdogo mdogo. Mimi hela nimeanza kushika nipo mdogo mdogo hivi. Ndio naanza kushika mimi pesa. Kwa hiyo nimewalea wengi na ndio maana mimi naitwa mlezi wa wanawake na watoto.
Kwa hiyo wewe unapenda wanawake?
Sio kwamba napenda wanawake. Bali wamenipatia watu baada ya kuona mimi nalealea sana wanawake na watoto. Kwa hiyo wakanipachika jina wakaniita wewe ni mlezi wa wanawake na watoto.
Mm.
Ila wewe ni kama mke sasa ukija kwangu.
Oh.
Ya, kwa hiyo vipi, uko tayari?
Basi sawa.
Umalizia eh?
Mm.
Ya, napenda watu kama nyinyi mnaopenda kujiongeza. So wale achana na mbutwai yule. Asiyejielewa. Ngarukia kanyashamba yule wa nini sasa? Sasa sikia.
Mm.
Mimi niende zangu. Sawa?
Mm.
Sasa ikifika baadaye baadaye huyu mjinga mjinga wako kama hajarudi mida saa mbili mbili, toroka.
Eh. Mm.
Njoo pale kwenye mwembe pale juu pale, ule mwembe wa Samaria pale.
Sawa.
Uje upate vitu wewe mtoto wewe. Nabidi tukulee wewe.
Aya. Aya.
Taumana, taumana mwana. Taumana mwana.
Nenda kwenye harusi.
Mwana tunaumana. Mwana tunaumana. Mwana tunaumana.
Wema. Tutakuja hapa lakini kama kuna mtu anataka bia yoyote mpe tu bia.
Sawa. Unatumia kinywaji gani kaka?
Ene naomba kulita kubwa.
Na kaka mwingine?
Pari hapa.
Ah, okay.
Pari. Ina pari.
Asante. Karibu sana. Unatumia kinywaji gani?
Niko safari bwana. Wewe niko safari.
Huyo mama wa pizza yuko wapi?
Naona kuja.
Sasa
Nakwambia mimi yani wewe utaenjoy mpaka basi.
Itaumana hivyo hivyo.
Yani utaenjoy mpaka basi.
Pole wewe ya mbwa. Wewe ndio mwana kweli.
Nimisi sana haya mambo.
Naona sasa hivi ushaanza kung'aa yani. Wiki tunaanza kung'aa.
Kiasi.
Nimependa sana yani.
Dada.
Baadaye hebu tuletee vinywaji hapo.
Eh.
Sawa, unatumia kinywaji gani?
Mimi niletee soda tu.
Ah, mimi sitaki soda.
Eh?
Mimi sitaki soda.
Sasa unywe soda bana. Unajua ukinywa bia.
Dadangu naomba tu naomba niletee hiyo Headisman na nanili na Kestolite moja.
Sasa unywe soda lakini unajua ukilewa utaanza kunisumbua njiani.
Ah, mimi situmii soda bana. Mimi situmii soda.
Mwache dada mwenyewe mzuri huyu. Mwache anywe kinywaji anachopenda.
Haya. Haya, mletee anachokitaka. Kunywa soda.
Ah, mimi soda sitaki.
Kwa nini sasa?
Yaani ulete bana nije ninywe soda.
Sasa kama bia tutaagiza tukiwa nyumbani.
Ah, mimi sitaki.
Pia, hadi. Kaka naye
Sasa nifungulie.
Hivi hapa baridi hamna? Ipo.
Ah, mbona baridi.
Na glasi utaki uagize kabisa kama unataka glasi.
Na glasi sawa. Ya, sawa. Tasaidiana tumalize.
Ah, na mimi tena. Sasa hii ukinywa vipi? Huwezi kunisumbua wewe njiani huko.
Tunifungulie kama.
Ah, yani hapa siku hizi kila tukija lazima tuje. Umesema inaitwaje hii babu?
Hapa inaitwa Santorini.
Santorini. Jina zuri, wahudumu wazuri, yani tumependa sana yani.
Karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
Karibuni sana.
Ya.
Asante sana.
Kufa mtu.
Eh?
Glasi. Wewe utumii ya nini?
Leo nataka wewe unywe, mimi tukilewa wote njiani tutafanyaje?
Janichanganya.
Ah. Sasa uchanganye tena alafu uanze kunisumbua njiani.
Ah, wapi?
Ehe, sasa.
Ah. Hiyo nyumba kule tunahamia lini?
Ah, usijali.
Kitambo sana hii.
Hela tumetoa. Kwa hiyo sisi tutakapohitaji muda wote kuhamia tunahamia bila wasiwasi. Kwa hiyo ungependa tuhamie lini?
Yaani natamani kama kesho ikiwezekana.
Hata kesho. Basi sawa, wala usijali.
Maana nimechoka mimi kukaa pale.
Maana tabia nayo inaonekana umemisi muda mrefu.
Kitambo.
Hey, I say. Kwa hiyo kuhusu gari.
Sio umeagiza wewe. Sawa.
Sasa nimekwambia tuendeshe gari moja hiyo hiyo, kwanza unasema kila mtu ana ya kwake, sasa unaona sasa.
Sasa ndugu yangu tunaosha.
Eh?
Lazima tuoshe, yani maisha tuliopitia, yani mimi sitaki turudie tena.
I say.
Hapana. Yaani maisha tuliopitia inabidi tuwaonyeshe hela zipo.
Kweli, kweli, kweli.
Hapo unakodi bajaji au?
Napiga simu inakuja Uber inatuchukua hapa mpaka nyumbani. Yaani usiwe na wasiwasi.
Nikajua tutapanda bajaji tuwe tukatia ipo sisi.
Ah, bajaji tena, wakati wa bajaji ushapita, wakati wa bodaboda ushapita. Yaani sasa hivi ni gari kwenda gari, na gari zetu zikija ndio tunaendelesha wenyewe.
Sasa sio nielewe hapo ni bwado niache.
Yaani mimi nikuache jinsi ninavyokupenda, tumetoka mbali, tumekula ugali na bamia. Yaani tena leo hii
Maana kitambo sana hii yani hapa ndio maana naanza usio ukaniacha.
wewe yani wewe kunywa usiwe na wasiwasi. Yaani usiwe na wasiwasi hata kidogo, yani. Nitaanzaje kukuacha? Sasa mimi sijaelewa leo unapochanganya changanya hapo usije ukale ukashinda hata kutembea. Eh?
Zamani sana yani nimemiss kiasi kwamba naona kama vile ni
Ah. Basi sawa. Basi wewe kunywa ukivi kama vipi agiza nyingine, kama vipi agiza nyingine, usiwe na wasiwasi.
sawa, haina shida.
Kama mimi nitakunywa siku nyingine, wewe kunywa leo ili mimi nikulinde.
Haina
Sasa mbona naona kama kidogo tu hujaagiza nyingine ushaanza kulewa, ndio vipi?
sawa nini bwana kidogo.
Eh? Maana nashangaa naona hapo maliza hiyo, agiza nyingine, agiza nyingine, yani wewe mpaka unapoona wewe safi ndio.
Kitambo sana.
Eh. Kwa hiyo kula tunaenda kula nyumbani au hapa hapa tuagize kabisa na kama nyama nini nini, unaonaje?
Nyumbani.
Nyumbani.
Mimi nimeondoka bado nimeshiba. Tukiagiza hapa tutaacha bwana.
Ah. Safi, safi. Basi sio na wasiwasi. Wewe ukimaliza agiza, agiza, agiza mpaka utakaposema basi niite gari, niite Uber tuondoke. Sawa? Bana angalia lakini usije ukashinda kutembea hapa.
Haina shida.
Eh?
Yaani leo umenikosha.
Eh?
Umenikosha.
Ndio maana nakupenda yani kwa sababu yani da, I say.
Yaani mimi hapa nimetoka kuvua kwangu, yaani nakwambia.
Eh.
Ash, yaani mambo haya tulikuwa kitambo sana.
Ah?
Ash.
I say.
Yaani nilikuwa nazungumza nikasema yaani mimi naona kabisa yaani wewe
Mm. Ah, basi mimi napenda sana nikikuona hivyo umechangamka, yani nafurahi sana.
usije ukaniacha.
Ah, nitakuachaje sasa?
Turudi wote mpaka nyumbani.
Ndio, ndio. Sasa hivyo utaweza kula kweli tukifika nyumbani?
Mimi hapa ni kulala.
Ni kulala tu. Ah.
Usiniache.
Siwezi kukuacha wala.
Yaani ukiniacha baba, yaani nitapiga mayowe.
Usiwe na wasiwasi, siwezi kukuacha.
Kwa hiyo sisi tuna hela, twende bwana tuondoke.
Ni kweli, tuondoke. Ah, malizia tuondoke.
Hawana akili. Binadamu kweli hana akili. Yaani kwa ufukara aliokuwa nao, umaskini aliokuwa nao, hali mbaya aliyokuwa nayo, anafanya vitu vya ajabu. Nasema mimi Jini Makata wa Makatani, Makata wa Makatani, Makata wa Makatani. Nasema sikosema sharti, asikosema sharti ya Makata wa Makatani. Nitakuja kumfanya kitu kibaya, atakuja kusahau katika maisha yake. Makata wa Makatani, Makata wa Makatani hawezi kukosea masharti ya Makata wa Makatani. Akikosea masharti, akikosea masharti ya Makata wa Makatani, Makata wa Makatani atajuta kuzaliwa, atajuta kuzaliwa. Makata wa Makatani.
Nimetoa utajiri kwa mababu wa mababu, mababu waliopita, mababu wote waliopita na kutangulia. Hakuna hata mmoja aliyekosea sharti la Makata wa Makatani. Hakuna hata mmoja aliyekosea sharti la Makata wa Makatani, Makata wa Makatani. Hakuna hata mmoja aliyekosea masharti ya Makata Makatani. Leo hii mtoto mjukuu wa mwisho kabisa huyu anakuja kuomba utajiri wa Makata wa Makatani, anakosea masharti ya Makata wa Makatani. Nasema yoyote anayekosea masharti ya Makata wa Makatani, yoyote anayekosea masharti ya Makata wa Makatani anastahili adhabu, anastahili adhabu, anastahili adhabu, anastahili adhabu. Yoyote akoseaye masharti ya Makata wa Makatani.
Najuta mimi jamani. Kwani nimeingia mimi, tamaa zangu zimeniponza. Jamani, kwangu mwenyewe sipaoni jamani. Nani?
He?
We nani?
Wewe una nini?
Mume wangu uko wapi?
Wewe una nini?
Mume wangu sioni.
Una nini?
Sioni mimi mume wangu jamani.
He? Una nini wewe?
Nisamehe mimi.
Hebu kaa. Una matatizo gani?
Nisamehe jamani, nisamehe.
Eh? Una nini ndio? Umefanya nini?
Sioni jamani mume wangu.
Umefanya nini? He?
Nimeingia kile chumba ulichonikataza.
Mungu wangu.
Nisamehe mume wangu.
Umefanyaje? Kwa nini?
Naomba nipeleke hospitali mume wangu.
Ni wanawake kwa nini wabishi nyinyi?
Nisamehe mimi kwa sijui. Sijui. Baba naomba nisamehe. Nilikuwa sijui mimi kama atanikutaya.
Namwambia nini Makata wa Makatani mimi jamani?
Naomba nipeleke hospitali.
Twende hospitali. Hospitali?
Nipeleke hospitali mimi ndio najuta.
Twende hospitali sasa. Haya mambo sio hospitali. Mtu bwana nilikwambia usiingie. Ni wanawake kwa nini wabishi nyinyi? Ah.
Tafanyaje mimi jamani?
Ah,
Usiniache.
ah, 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 ah.
Mimi ni jini Makata wa Makatani, ni jini mkorofi kuliko majini wote, kuliko Subiani, kuliko Bedui, kuliko Jabali, kuliko majini wote. Mimi ni jini Makata wa Makatani, ni jini mkorofi kuliko majini wote, ni jini mkorofi kuliko majini wote, ni jini mkali kuliko majini wote, ni jini nisiyetaka masihara kuliko majini wote. Na ukitaka kujua ukali wa jini Makata wa Makatani, ukitaka kujua ukali wa Makata wa Makatani, ukitaka kujua ukali wa Makata wa Makatani, kosea masharti yake, kosea masharti yake, kosea masharti yake. Umekosea masharti.
Nisamehe.
Sasa inatakiwa urudi kule nilipotoka mimi.
Nisamehe.
Sasa nakupa adhabu, unatakiwa uondoke na mimi kule nilikotoka.
Nisamehe.
Unajua masharti ya Makata wa Makatani?
Ndio, ndio.
Unakumbuka masharti niliyokupa Makata wa Makatani?
Nakumbuka.
Yataje masharti niliyokuambia.
Kila kitu ulichonipa niweke ndani. Nini? Asiingie kwa chumba mtu yoyote.
Ehe.
Uliniambia nisinywe pombe mpaka nakufa.
Ehe.
Uliniambia nisizini mpaka nakufa.
Sasa kwa nini umekosea masharti ya Makata wa Makatani? Kwa nini umekosea masharti?
Nisamehe.
Kwa nini umekosea masharti?
Naomba nisamehe.
Kwa Makata wa Makatani hakuna msamaha. Makata wa Makatani hakuna msamaha.
Naomba nisamehe.
Hakuna msamaha. Mimi ni jini ya aina ya Makata wa Makatani. Makata wa Makatani ni kiumbe adimu kuonekana kwa watu. Wewe ni mwanamke mjinga sana, mwanamke ambaye unaambiwa na mume wako usiingie ndani katika chumba cha siri, lakini wewe ni mwanamke mjinga, unaweza kuingia kwenye chumba cha siri cha mume wako. Pesa unazoziona za mume wako, mimi jini Makata wa Makatani ndiye niliyesababisha kuwa nazo pesa hizo. Kwa kuwa wewe ni mwanamke mjinga, ni mpumbavu, akili huna. Sasa leo nakuadhibu adhabu ambayo haitakuisha mpaka siku ya kufa kwako. Makata wa Makatani. Na wewe utakaa hapa, makazi yako.
Naona mume wangu umekujaje huku?
Wewe.
Umekujaje huku? Umekujaje?
Sasa tunatokaje hapa?
Sijui mkono.
Hebu.
Ndio umesababisha mashati yameharibika. Wewe ndio umesababisha mpaka amekosea mashati.
Nisamee, nisamee, nisamee,
Yule aliyechukua mashati, aliyepata pesa kutoka kwangu mimi Makata wa Makatani, wewe ndio umevunja mpaka umesababisha kakosea mashati, na leo ndio adhabu yako.
nisamee, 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 nisamee.
Wa Makatani. Na wewe makazi yako yatakuwa ni hapa. Wote mtakaa hapa mpaka siku nitakayotaka mimi Subian. Utajiri wa Mabele nimempa mimi Makata wa Makatani. Wewe unasababisha, unataka kumzuru Mabele akati hana kosa lolote, na wewe unastahili adhabu. Na wewe makazi yako yatakuwa hapa. Mimi ndio Makata wa Makatani, Makata wa Makatani, Makata wa Makatani, Makata wa Makatani, Makata wa Makatani. Mtakaa hapo mpaka nitapotaka mimi, ndio nitajua na hapa adhabu gani.